Yaani wewe ndo maono yako ulionayo kuendelea kupumua. Sio mbaya. Lakini hautakuwa chochote zaidi ya kupumua. Sema maono. Ya kanuni ya pili imesema bidii ya kazi, diligence. Mithali 22:29, Mithali 22:29, alafu Mithali 10:4. Mithali 22:29, alafu Mithali 10:4. Alafu Mhubiri 9:10. Mhubiri 9:10. Alafu Mithali 21 mstari wa 5. Bidii ya kazi. Nimesema Mithali 22:29, Mithali 10:4, Mhubiri 9:10, Mithali 21:5. Yote haya nimeandika nasisitiza kuhusu bidii. Ya kwanza inasema, je, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Hatokaa na watu wa kawaida. Hata angejitahidi kuwa social, hao ambao wanajaribu kujisocialize nao watasema wewe sio level yetu, unatudhihaki. Umekuja kutusanifu. Kuna watu sasa hivi nikienda niliosoma nao primary, nikaenda kukaa nao wanasema wewe sio mwenzetu bwana. Yaani uhitaji kuambia, wao wanasema. Sio kama mimi nimetangaza, wao wamenitangazia. Mwenzetu wewe tunakuonaga kwenye TV siku hizi bwana. Yeye tamuona lini? Kwenye tukio la ajali. Ajali hiyo, mashuhuda wa ajali hiyo walikuwa na haya ya kusema, dereva alikuwa anakwenda kasi sana na tukasikia paa. Mimi sisubiri hiyo ajali. I make an event. Mimi nafanya makusudi kwenda kuonekana kwenye TV ya watu. Aya. Sio kwa bahati mbaya. I've made a decision, I will be watched.
Yes.
Na wewe utakuona lini? Bora uwe nesi hodari uitwe kwenye kipindi cha afya yetu tukuone una present. Lakini wewe sasa unataka ukutwe na bahati mbaya. Tukio la ajabu likutokee ndio tukuone. Miongoni mwa waliokufa ni pamoja na, nataja jina lako pale kwa mara ya kwanza unavuma. Kwa ajali ya treni miongoni mwao. Aya kalabala. Unakula hair time kwa mara ya kwanza ya TV. Sema kwa jina la Yesu, nitafanya bidii kwenye kila jambo Mungu ananipa kufanya mpaka itafika mahali watu watakuwa wananiomba nikazungumzie ninachofanya, nikatoe hekima zangu, nikafundishe kanuni zilizonitoa katika jina la Yesu. Sasa ukitoka hapa sio useme amen. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi huwa tulikuachia ukadhihirishe. Kwa hiyo sisi huwa tuna siku moja ya kusali ili siku sita uweke kwenye matendo hayo unayojifunza. Kanuni ya tatu ambayo inavunjwa ni kanuni ya mahusiano na watu. Kanuni ya mahusiano na watu. Relationship, the principle of relationships. Kanuni ya mahusiano na watu, the principle of relationships. Hii kanuni ya mahusiano na watu iko hivi. Hapa duniani huwezi kutoboa bila watu. Yaani hata ungekuwa na mawazo mazuri kiasi gani, bila watu utoboi. Yaani iko hivyo. Uwe na bidhaa nzuri kiasi gani, bila wateja utakula wewe na mke wako. Uwe na sauti nzuri, bila wasikilizaji, wahudhuriaji wa event zako, utaimbia nyumbani chumbani na mke wako atakuwa anakusifia, mume wangu uko vizuri. Hongera, hongera, imba tena, imba hadi nilale, imba ili mtoto asinzie. Uwe mchungaji mzuri mwenye kujua vitu vingi kama mimi, bila nyinyi hapa sina washirika, ningekuwa ndani nimelala. Bila watu ambao mnasikia na you are enjoying this, hakuna ABC. Kwa hiyo maana yake mimi siku nikitaka kuwa kufeli, nianze kuchukulia kirahisi wewe. Uje usije wala tishi. Uonekane usionekane, potelea mbali. Basi hilo kanisa lishakwenda. Watakapobaki watano ndo utaanza kujua kuna vitu viko wazi. Basi tujibane upande huu, basi tusalie hapa. Huko hakuna watu, ndo naanza kumbe watu ni wa muhimu. Hivi unajua kama watu wangekuwa hawa ningekuwa shamaliza ibada. Leo tu energy unayopata unapoona watu wamejaa. Watu ni wa muhimu rafiki yangu.
Isaya 43 mstari wa 3 na 4. Isaya 43 mstari wa 3 na 4. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kaa vizuri na watu. Mtu mmoja anasema kaa vizuri na watu ili uvae viatu. Kaa na watu uvae viatu. Maana yake ni nini? Watu ndo wana majibu yako. Watu ndo watakaosema huyu ana bidhaa nzuri, duka lile linauza vitu genuine. Wale ndo watakaosema yani nimenunuaga kitu pale kina miaka 3 hakijaribiki. Yani wale huyo mtu ungemtreat vibaya akaenda duka jingine, soko lako lingekuwa limeishia hapo. Ndio maana mimi nikipata nafasi ya kufundisha na kufundisha kwa viwango, kwa namna ambayo wewe ukianza kumconvince mtu kuhusu mimi aje. Oh, hujaelewa? Nafanya matangazo hapa. Kwa sababu naelewa thamani ya mtu mmoja. Mtu mmoja anaweza akaleta watu 20 wote wanaomwamini. Unaweza kukuta kuna mtu yani akiongea watu wanamsikia. Sasa huyo mtu akikuelewa atakuletea watu utaamini. Na mtu wa hivyo alikuja na watu wake 20 alafu ukamkwaza, anaondoka nao. Hakuna mchezo na watu. Yaani mafanikio ni watu. Asikudanganye. Ni kweli Mungu ndiye anayefanikisha, lakini kupitia Luka 6:38. Luka 6:38. Tafadhali naomba mkitoka hapa msome hizi notes wiki nzima hii mpaka ifike wakati yani ukiamka hivi unawaza kabisa watu. Maono. Yaani ifike wakati ni kama umemeza hivi, yani kama umemeza zile essay, poor government support, lack of labor, yani kama ulivyokuwa na karima ujinga ya history yale. Hayo hayo. Scarcity of raw material. Hayo hayo. Sasa kura hizi mpaka zile scarcity of raw material. Kwa sababu hizi zinakusaidia kwenye maisha halisi, zile zilikuwa za kujibia mtihani. Na mitihani ulishamaliza hadi una cheti lakini ya kisomi. Sasa unapaswa kurudi kwenye elimu halisi. Nafikiri umenisikia vizuri. Luka 6:38. Biblia inasema wapeni watu alafu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa na kutikiswa tikiswa.
Vitu cha kujaa na kushindiliwa.
Yaani maana yake kimejaa, wakashindilia. Alafu wakaona haitoshi wakatikisa tikisa. Si wale mliofanya kazi vijijini mnafahamu. Biblia inasema ndivyo watu watakavyo wapimia ninyi vifuani mwenu. Watakao wapimia nani? Watu. Hela ya TV niliomba mbinguni ndio, lakini imetoka kwenye mifuko. Jehova kumwaga hela chumbani. Au nikaenda nikakuta account kuna hela zimeingia kimakosa. Na zikiingia kimakosa mwenye nazo atazitafuta. Kwa hiyo taratibu ni ule ule. Mungu anabariki kupitia watu. Mungu anagusa maisha yako kupitia watu. Kwa hiyo unapaswa kumaintain mahusiano yako na watu kwa gharama yote. Ndio maana Waebrania 12:14, Waebrania 12:14. Yaani kwenye maisha yako wewe usiwe na adui, ila wao kama wanataka kuwa adui zako waache wawe. Ila wewe usiwe unajua kwamba huyu fulani huwa ni adui yangu. Yeye akija kwambia siku moja akwambia ni huwa nakuchukia. Ndio unajua kumbe yuko hivyo eh. Yeah, lakini si wewe unasema yani mimi huwa fulani hatuongei. Oh. Sijaribu kuwa na wewe ujinga. Waebrania 12:14 inasemaje? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu atakayemuona. Sasa subiri, utakatifu ni kwa ajili ya kuendea wapi? Amani na watu wote ni kwa ajili ya kurahisisha maisha yako duniani. Hilo andiko limebalance. Ukitaka kutoboa duniani watu, ukitaka kwenda mbinguni utakatifu. Haya. Imeeleweka? Sasa usiwe mtakatifu sana alafu mtakatifu mwenye ukorofi na watu. Andiko lingine la kuongeza Isaya 60:11. Isaya 60:11. Na malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wakuletee utajiri. Ili sio malaika, sio Roho Mtakatifu, watu. Yeye Roho Mtakatifu anawagusa, wanakuletea. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa una mahusiano nao mazuri, umeliwa. Nilizungumza wakati ule tunajifunza kanuni za uchumi, nikazungumzia yule mwanamke Aliyekuwa ameachwa na deni na mume wake, si mnakumbuka? Nikasema kama angekuwa na mahusiano na majirani, wakati sharti linasemaje? Nenda kwa majirani zako ukaombe vyombo, alafu uongee nao. Ungeelewa vizuri. Muujiza ungekuwa umeyeyuka, ingawa nguvu za Mungu zipo. Sema watu. Sema tena kwa sauti. Mithali 14:28. Yaani ukitoka hapa na ukacheza na watu, sitakuelewa, utakuwa umeamua kuacha tu. Ukitoka hapo ukacheza na watu, sitakuelewa kwa sababu utakuwa umeamua kuacha tu. Amen. Mchungaji anaongea vina. Mithali 14:28. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uangamivu wa mji. Kwa ukitaka kuwa mfalme kwenye maisha, make sure you have a lot of right people in your life. Yaani wewe hata yule ambaye umdhani, treat him well, treat her well. Mlinzi pale mlangoni msalimie vizuri. Pungie vizuri kama Steve Zenise. Ay. Jambo la nne, kanuni ya nne ambayo inavunjwa ya kiuchumi ni ubora na ufanisi. Ubora na ufanisi. Quality, the principle of quality and effectiveness. Ubora na ufanisi. Ukisoma Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana akasema na Musa. Akasema, tazama nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri. Nimemjaza roho yangu ili aweze kwa maarifa na kwa kila namna ya ujuzi, ili aweze kufanya kazi ya kila namna, apate kufanya kazi za kuchonga na kila kazi ya ustadi. Sema ustadi. Sema ustadi. Huo ndo ubora. To be hiyo ndo tunasema you are exceptional. Wote ni wachungaji, lakini kuna DSK. Wachungaji wengine sasa hivi wanaangalia mechi ya Simba, wameshaniwahi. Mechi ya Yanga. Wale wengine wanaangalia tamthilia, wengine ndio wanajipongeza ibada imesha tangu saa 6:30. Alafu baada ya muda atasema, unajua vijana wahubiri kweli yenyewe ndio maana watu wanawafuata. Baada ya muda. Ndio maana nataka kuwa nasemwa yule wala hubiri neno anachezesha akili za watu, anawakamata watu akili. Ila nyinyi mliokamatika mnasema thank God we have been brainwashed. Angejua tulikuwa na matakataka mengi kichwani. Kweli anatubrainwash huyu jamaa. Haya, kwa hiyo kuna kitu kinaitwa ustadi, eh? Kazi ya kila namna, kazi za ustadi, eh? Sasa ule ustadi ndio ubora, ndio ufanisi. Andiko lingine Mithali 31:29 huwa linatumika kwa wale wanaosifia wake zao mara nyingi nikionaga Facebook na kwingine. Mithali 31:29, binti za watu wamefanyaje? Wamefanya mema mengi, lakini wewe umewazidi wote. Sasa hii haipaswi kuwa sentensi ya uongo. Unapaswa umwambie hata mke wako, mke wangu umezidiwa na house girl. Usidanganye ukamdanganya umewazidi wote ili akufurahie. Mwambie ukweli. Mchane ili awe bora. Maana huyu ananichanaga huyu. Kati ya watu walionisaidia kubadilika badilika. Anasemaga ukweli huyu, anasemaga ukweli mpaka wana mind anasema mimi naogopa hata kukwambia maana najua utakasirika. Yeye nitakasirika, unataka nisifurahi. Nani ambaye anachoma sindano huko analia, anashangilia. Aya. Lakini usiache hivyo mke wangu, endelea kunipa dozi. Naelewa. Nakuelewa sana mke wangu. Mtu kama mimi nisingekuwa na mabadiliko haya. Mke wangu amenisaidia sana. Sawa. Binti za watu wamefanya mema mengi, lakini wewe umewazidi wote. Ile neno umewazidi wote maana yake ni nini? Sio kwamba wao hawafanyi vizuri au hawafanyi kitu kama kile. Wanafanya kile kile unachofanya. Sema wewe kuna namna yako ya kufanya ambayo ni exceptional. Umeelewa point yangu? Sasa sio kwenye masuala ya mume na mke tu, hadi kwenye biashara, hadi kwenye huduma. Kuna namna ya kufanya, there is a more excellent way. Biblia ya Kiingereza kuna andiko linasema hivyo, but I want to show you the more excellent way, more excellent way. Si kama kuna mtu ina search?
Wakorintho wa kwanza 13.
12 kule 2 mwishoni kuingia 13.
I want to show you the more excellent way.
Wakati nataka kuongelea kuhusu sasa upendo zaidi ya karama, nini ambacho kinafanya karama iwe bora.
Hebu nitafute bwana hilo andiko, tafuteni haraka. Tena tena karama, tafuta kwa search Kiingereza ndo kinanoga. Ingawa kilikuja na meli. Inasema I want to show you a more excellent way. Ngapi?
Wakorintho wa kwanza 12 31.
Wakorintho wa kwanza 12:31, nisomee inavyosema Kiingereza, Kienglish.
Yeah, anasema and yet I show you a more excellent way.
And yet I show you a more excellent way.
But earnestly desire the best. Anasema anaanza kusema kwamba but earnestly desire the best gifts and yet I show you a more excellent way.
Okay, ndio ile Kiswahili inasema tamanini karama zilizo kuu, Alafu anamalizia Kiswahili.
Anasema hivi, takeni sana karama zilizokuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Hata hivyo, yani kuna njia nyingi lakini kuna inayoitwa bora. Kuna namna ya kufanya vitu na kuna namna ya kufanya kwa ubora. Tafadhali shikeni andiko. Nashukuru Roho Mtakatifu amelileta hapa bila notes. Safi. There is a more excellent way. A more excellent way. Kinanda kinapigwa lakini kuna a more excellent way ya kupiga kinanda. Kuimba watu wanaimba lakini kuna a more excellent way ya kusing. To preach, to teach, there is a more excellent way of doing that.
Mimi ndio excellent.
Hadi hapo umenielewa? Hiyo ni kanuni ya lazima kwa ajili ya mafanikio ya namna zote. Samueli wa kwanza 18:5. Niko bado kwenye ubora na ufanisi. Samueli wa kwanza 18:5. Wageni naomba msikatae kuja Jumapili ijayo. Na wasihi kwa jina la Bwana msinungunike wala msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Anafundisha vizuri, sema anavuta muda. Lakini wewe unajifahamu, ungekuwa unaangalia Isidingo muda huu. Isidingo imeisha. Wamekuwa wote wameisha. Isidingo imeisha bwana. Yaani ndio imeisha, yani the end. Imepatikana kwa mara ya kwanza baada ya miaka 21. Ya mchezo. Kumbe kila kitu kitatokea. Biblia haidanganyi. Kwa kila jambo lina mwanzo, kila lenye mwanzo lina mwisho. Yaani kweli hata dunia itaisha. Isidingo imeisha.
Tunazaliwa tunaikuta imeisha.
Samuel Isidingo unaikuta kila saa moja jioni pale. Pale ITV. Watu wamezaliwa wakafa. Wengine wakawa wakiwa wadogo wakakulia humo. Tamchezo na Isidingo wewe. Samuel kwanza 18:5. Biblia inasema naye Daudi akatoka akafanyaje? Akaenda kote alikotumwa na Sauli. Akatenda kwa akili. Hiyo ndio inaitwa ubora na ufanisi. Akatenda kwa akili. Matokeo yake sasa naye Sauli akamuweka juu. Akamweka juu ya nini? Juu ya watu wa vita. Yaani akampromote wakati ndo kaingia juzi juzi kwenye kampuni. Ndo kaingia juzi juzi kwenye shirika. Ndo kaingia juzi juzi serikalini, kayapita mazee aliyoyakuta na miaka 15 20 kwenye kazi. Akawa promoted. Alafu maandiko yanasema kwa sababu hata wao walikuwa wanajua kabisa he does it with the more excellent way. Biblia inasema wala hakuna aliyeinua mdomo kusema upendeleo, mbona hajakaa miaka mingi. Biblia inasema watu wote wakaridhia. Wakasema this guy is exceptional. Anafanya zaidi yetu, anafanya kwa ubora. Sasa ukitaka kufanikiwa kwenye maisha haya lazima utafute uwezekano wa kufanya hivyo. Kama ni biashara, tafuta namna ya kufanya ambayo ni ya kwako peke yako. Ni nyanya zile zile, lakini kuna namna yako ya kuziuza ambayo inakutofautisha na wanaosubiri ziozee pale. Hivi unajua unaweza hata ukawa unauza nyanya lakini ukawa unapita nyumba kwa nyumba unachukua order. Kazi yako ni kuleta tu delivery. Baada ya kusubiri watu wa kufuata ambao hujui ni nani na nani watakuja. That is the more excellent way. Nafikiri imeeleweka upande wa ufanisi na ubora. Kanuni ya tano inayovunjwa ambayo ni ya mwisho, lakini japokuwa nitaeleza namna inavyopatikana. Kipengele kingine tutaelezea hiyo. Inaitwa kanuni ya jina jema. Kanuni ya jina jema au kwa kizungu tunaita personal branding.
Ukisikia branding, sitakuwa leo na Anthony Ruvanda akizungumzia kuhusu personal branding. Ndio hii iko kwenye Biblia. Jina jema, jina jema, jina jema. Iko kwenye kitabu cha Mithali 22 mstari wa kwanza. Mithali 22:1, aliyefika Mithali 22:1. Maandiko yanasema heri jina jema. Heri jina jema
Kuliko mali nyingi.
Kuliko mali nyingi.
kuliko mali. Kwa hiyo maana yake kama jina ni bora kuliko mali, mali italazimika kulifuata. Watu wanatafuta mali, hawatafuti jina. Matokeo yake hawawezi kumaintain mali. Ukifanikiwa kutengeneza jina, mali inakuja. Acha nikupe siri, naomba niongee mbele ya kamera maana sidanganyi. Ninafanya vitu kwa namna ambayo inapaswa ifike mahali mtu akiwa na sadaka anawaza mhubiri wa kumtoa, awaze mimi. Asiwaze mwingine. Ndio malengo nilionayo. Kwa sababu najua kazi ya Mungu inahitaji hizo hela. Ili wanipe hizo hela lazima niwashinde wengine, niwazidi wote. Yaani ifike mahali mimi ndo number 1. Pastor Dickson akiwa na shida ya hela, hela yangu yote natoa. Safi. Sasa huwezi kufika hiyo mpaka umeprove ya kwamba unastahili hiyo level.
Ni kweli.
Sasa moja wapo ya njia ni kuwalisha watu kwa bidii kuliko wenzako. Ndio maana utanikuta Instagram, utanikuta wapi, utanikuta status, utanikuta kwenye magroup, utanikuta live, utanikuta retreat.
Liti.
Mpaka inafika mahali mtu anasema this man is irresistible. Wewe je? Utasikia hekima ya siku. Ingawa nimeisha siku ya 20 ngapi sasa hivi? 20 ngapi mwezi wa pili, nitazifufua leo ili kesho tuanze afresh. Kuna viporo kama vya siku 10 sijamalizia, ambapo kama siku 8 sijazifufua za hekima ya siku. Sijazifufua tangu tarehe 26 sijaendelea. Ila ninazo tayari zimetengenezwa, sema mimi ndo sijapost kwa sababu kupost kwenyewe inahitaji nisome title alafu nianze kuandika maandishi. Hapa sina maandishi. Kwa hiyo sio kazi ndogo, unaweza kukuta nakaa nusu saa na design hekima ya siku ambayo nakutumia wewe kwa wakati mmoja pa. Asema sasa umenigusa, asante. Mimi hapo nimeumiza kichwa. Kwa sababu nakuwa sina notes specifically. Ningekuwa nimeandika sehemu paste. Ndio maana unaona si inachukua muda kuandika. Sasa naandika hivyo mpaka ifike mahali ni uhitaji kuongea sana. Yaani ukinikosa huku unanipata huku. Usiponinywa unanioga. Usiponioga unaninawa. Nakufundisha the more excellent way. Aya. Usiponiona kwenye TV utanisikia redioni. Usiponisikia redioni utaniona Facebook. Usiponiona Facebook utaniona WhatsApp. Utaniona Instagram. Yaani mimi sikuepeki. Na wewe je? Unajua. Ya, sawa. Wewe una nyota. Okay. Mithali 22:1 tusome kabisa pamoja. 1 2 3. Heri jina jema.
Heri kuchagua jina jema, jina jema
Heri kuchagua jina jema
Kuliko
kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
kuliko mali nyingi, halafu na neema. Kwa hiyo mtu, kuna vitu viwili vya muhimu sana hapo vimetajwa kama una akili ya kuona.
Mm.
Cha kwanza ni jina jema.
Mm.
Cha pili ni neema. Mtu mwenye neema atapata dhahabu, atapata fedha.
Mm.
Umeona? Kwa don't pray for money, don't pray for God, pray for grace.
Yes.
Omba kwa ajili ya neema. Baba, nipe neema maalum kwenye kila kitu. Alafu angalia pesa zitakavyojipendekeza kwako. Zina kiherehere pesa zinajua wenye neema. Aya, sasa point yangu ilikuwa wapi? Ilikuwa hapo kwamba kuna kitu kinaitwa jina jema. Ndio maana kuna kesi za kisheria inaitwa defamation. Defamation, right? Ile ya kuchafua jina la mtu. Kuchafua jina, amenichafulia jina. Inaitwa defamation, eh? Au nini? Nafikiri hiyo hiyo defamation. Ambako yani maana yake mtu anakushtaki kwa kosa la kumchafulia jina. Eh? Kwa sababu kutengeneza jina ni kazi ndefu, kulichafua ni rahisi. Sasa kwenye ulimwengu wa biashara na fedha, jina lina thamani kuliko pesa na mali.
ndilo linalovuta pesa na mali. Andika hii sentence. Kwenye ulimwengu wa biashara na fedha, jina lina thamani kuliko pesa na mali. Jina lina thamani kuliko pesa na mali, ndilo linalovuta pesa na mali. Kwenye ulimwengu wa biashara na fedha, jina lina thamani kuliko mali na pesa. Lina thamani kuliko mali na pesa, kwa maana ndilo linalovuta pesa na mali. Acha nikwambie, ukisema Apple, kati ya Apple na cash ni ipi inaleta cash? Apple product, nazungumzia kampuni ya Apple inayotengeneza iPhone, iPad, iPod, high zile. Ni kati ya kampuni ambayo inauza vitu vya bei ghali na watu wanavinunua kwa kuvigombania. Si sawa? Unajua kwamba kinachouza, mtu akishaona tu kale ka Apple kalikoumwa, anajua hii product ni genuine. Kuliko Samsung. Unaweza kukuta Samsung kumbe ni ya China. Samsung sijui kumbe imebadilishwa ni hewa. Lakini hakuna Apple hewa. Apple ni Apple. Kwa hiyo mtu anajua kabisa kwa sababu ya jina la manufacturer product itakuwa genuine. Sasa jina la Apple linaweza likauza. Sio, umenielewa? Ukisikia Mary Brown, wale wanao wako mlimani pale, au tuchukulie KFC. Kuna KFC kwa mlimani ingawa haikuzaliwa Tanzania. Ila ukishaweka tu KFC, wale kuku wako hawa wa kienyeji, kuku wako wa kisasa ambao huku wanauzwa mtaani bei ndogo, wakishatengenezwa kwa standards za KFC, kwa jina la KFC wanauzwa kwenye vibox. Alafu gharama yao inapanda sana Marekani, inakuwa na uzito sana Marekani. Ila ni kuku wale wale wa wiki tatu. Kwa sababu ya nguvu ya jina. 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 Kwa hiyo kuna watu wanauza bidhaa kwa sababu ya jina. Sio, umenielewa ninachosema? Jina, yaani ukisikia Bakhresa Group of Company, a product of Bakhresa Group of Company, unajua lazima itakuwa na ubora tu. Hawafanyaji vitu vya kijinga. Hawanaga show ndogo. Si umepata point yangu? Hawafanyagi vitu vya kawaida. Kwa hiyo automatic utanunua kwa sababu kuna nembo ya Bakhresa. Hadi hapo umeelewa? Ni hiyo ni jina sasa linaleta pesa. Kuna wakati labda alitumia hela kutangaza jina, lakini inafika mahali jina linaanza kuleta pesa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa biashara na fedha, jina lina thamani kuliko fedha na mali, kwa sababu jina linaleta fedha na mali. Kingine cha kuandika, huwezi kuwa baraka na kufurahia baraka zaidi ya ukubwa na ubora wa jina lako. Huwezi kuwa baraka, huwezi kuwa baraka, huwezi kuwa baraka na kufurahia baraka zaidi ya ukubwa na ubora wa jina lako. Huwezi kuwa baraka na kufurahia baraka zaidi ya ukubwa na ubora wa jina lako. Huwezi kuwa baraka na kufurahia baraka zaidi ya ukubwa na ubora wa jina lako. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mungu alimwambia Ibrahim, nami nitakubariki wewe na nitalikuza jina lako hata uwe baraka. Nitalikuza jina lako hata uwe baraka. Hapo ni Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili. Imeeleweka vizuri? Mwanzo 12 1 2. Nitalikuza jina lako hata uwe baraka. Imetosha. Ikiwa na maana huwezi kuwa baraka au kufurahia baraka zaidi ya jina lako limekuwa kiasi gani. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kwa kiwango cha baraka utakachoenjoy na ukubwa wa jina lako. Nilitoa mfano wakati nazungumzia kanuni ya thamani. Nikasema mimi na Mwakasege tukianza kutafuta milioni 100 kutoka kwa watu wanaotufuatilia, sawa? Yeye ndani ya siku mbili atakuwa amepata milioni 100. Mimi nitatumia miezi au miaka kabisa kuraise milioni 100. Unajua ni kwa nini? Ametengeneza jina lake over time mpaka kiasi kwamba likitajwa hilo jina lina attract baraka. Na mimi na attract baraka kulinganisha na mtu mwingine, lakini sio Mwakasege. Umeelewa vizuri hadi hapo? Kwa hiyo huwezi ku experience baraka zaidi ya jina lako lilivyokuwa.
Ndio maana Mungu alisema nitalikuza jina